E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kuzungumza kuhusiana na issue ya Nicole. Issue ya Nicole ambayo kiukweli imekuwa ni talk of the town. Ina siku kama tatu sasa watu bwana wakizungumzia hiyo issue, Nicole kuweza kukamatwa na polisi kwa kosa la utapeli, kwa kosa la wizi wa pesa za upatu. Unaona bwana. Kwa hivyo Mange Kimambi ameweza hapa kumpost Nicole, alafu nakuja na kuandika kwamba Mange Kimambi app tumepokea video ya Nicole akiwa polisi. Mange Kimambi app tumepokea video ya Nicole akiwa polisi. Nimejaribu kuavoid kumwongelea huyu tapeli na mdangaji siku ya birthday yangu, lakini imenibidi. Haya, naenda dina ya birthday. Kama shemu wenu akinipa space usiku huu nitaposti. If not, anasema basi asubuhi nitawapatia. Mange Kimambi tupo mpaka polisi, chezea wewe. Sasa niwakute kwenye subscription app kwamba niwakute kwenye subscription au kwenye app. Okay. Jamani, ndio mjue kuwa mimi huwa sisingizii mtu. Nikisema mtu kafanya kitu mjue huo ni ukweli. Si ni wiki mbili tu zimepita toka niwaambie kuwa huyu dada anatapeli watu. Kuna waliosema namsingizia cause anachambana naye. Mimi sinaga hizo za kusingizia mtu, nikisema nimesema. Yakasema pia kwamba nawakumbusha tu Wakatoliki wote, leo ni Jumatano ya Majivu, mwanzo wa Kwaresima. Tupitie kanisani kwa ajili ya misa kabla ya kwenda jobu. Yakasema kwamba asante sana kwa sababu kwamba hii ni kwa Wakristo wote na sio Wakatoliki, kwa sababu kwamba wote wanaoamini katika Kristo leo ni siku yetu. Asante sana kwa kutukumbusha. Anajua haiwahusu ila nimeamka salama na namshukuru Mungu. My question is, ameenda na lile furushi lake huko nyuma au kaliacha? Asa mbona halimsaidii huko jamani? Anasema kwamba girls, nyash is not everything. Huyu hapa akaja akasema polisi wakimuona mtaani unaona hawana, kwamba polisi ukiwaona mtaani unaona hawana lolote, wanakula pesa za serikali tu, ngoja wewe ndo ushikiliwe. Huyu akasema pia kwamba unaweza hisi hawapendi rushwa. Huyu akasema kwamba ndo unapoona kuwa rushwa hamna. Anasema kwamba au unahisi kuwa wewe ndo umegeuzwa mfano. Natamani niwaone kwamba natamani nimuone akiwa mweusi anafananaje. Huyu akasema pia kwamba ana weusi mzuri tu. Kwa sababu kwamba mbona ni mweusi hata hivyo, tena mzuri ana rangi yake. Sasa kwa nini anajiedit kuwa mweupe kama ni mweusi? Shukrani za dhati zinamstahiki Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuiona siku ya leo. Baraka zake zikaangazie kazi zetu, tupate pesa. Yakasema pia kwamba Tabu is in trouble. Sasa kwamba dia Tabu, hili jina ndio Tabu. Kwa sababu kwamba sijui kalalaje sakafuni na ule mwili wake. Yakasema pia kwamba na lile furushi lake sijui imekuwaje. Mimi pakusema dada Joy mweusi, kwamba mimi pakusema dada Joy mweusi jamani ndo nachanganyikiwa. Weusi kautoa wapi jamani wadau? Yakasema pia kwamba ni mweusi kabisa Nicole, ila hajamfikia Aunty Ezekiel lakini ni mweusi. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini waga na jedit jamani? Kwa sababu kwamba haitwi Joyce, anaitwa Tabu. Na huyu akasema pia kwamba anaitwa Tabu Mbaga. Haya bwana. Sasa kwamba watu hawalali jamani. Huyu akasema pia kwamba kiufupi wewe Mange Kimambi nimesema ukweli. Tena mimi kwamba nimsema ukweli kama mimi, ila watu wa aina yetu tunachukiwaga sana, maana tuna vurugaga mambo ya watu. Hali ya kuwa watu bado wanaamini kuendelea kwamba wanaamini kuendelea kufanya upuuzi bila kujali upuuzi huo unawaathiri wanyonge wa wengi hapa duniani. Yakasema kwamba huyu kusema ukweli kuna mlipa. Haya, wewe shogangu unasema ukweli ili ufanyeje? Ishi tu maisha yako.
Ukweli baki nao mwenyewe, acha kufuatilia ya watu shogare. Yakasa pia kwamba kuna muda unaweza usifuatilia ya watu, ila ukiwa involved na ukasema ukweli unachukiwa vibaya. Wakati ukweli huweka nafsi huru. Kuna muda unafiki sio sawa na unakosti vibaya. Mimi nilipoteza kazi kisa kusema ukweli nilipotakiwa kuongea, ila nikasema sawa tu, kikubwa nipo huru na maisha yanasonga. Anasema tuko kwenye same page. Mimi pia nikisema uongo au nikijaribu kumsingizia mtu kana kitu kitaniangaisha. Anasema kwamba nitajuta sana, so kuikwepa hiyo hali nimekuwa msema ukweli sana. Mapopo mko makini sana wazee. Mimi nilisema hata ukisema kitu kuhusu mimi naamini pengine kwamba pengine dada Mange waga una maono. Yakasa pia kwamba bado OG Phones and Accessories zamu yake itafika tu inshallah. Mali za watu haziendi bure. Watu wakikomenti kudai simu anafuta komenti. Duka kalifunga mpaka leo na simu za watu anazo yeye, tena ni mbovu hata 2 months hazijafika. Mimi mdogo wangu 850,000 iPhone 11 Pro Max mwezi mmoja tu ilizima. Wamechukua duka kwamba wamechukua duka kafunga, hajibu DM apokee simu na ukicomment anafuta. Mange Kimambi, tunaomba tusaidie dada wa taifa, kashafanya utapeli na nahisi watu wengi wanaomdai anafuta comment kila siku. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, pole sana, itakuwa kuna changamoto anapitia. Ujue huwezi kufunga duka kwa kupenda, labda mtafute Nifa, si ndo aliyomtambulisha, anaweza kukusaidia.